Wafanyabiashara katika sekta ya jua kali katika eneo la Daraja Mbili mjini Kisii wanaendelea kulalamikia mazingira duni ya kazi mjini humo, kando na kuhangaishwa na maafisa wa serikali wanapoendelea na shughuli zao.
Na mwanahabari wetu Crispin Otieno anaungana nasi mbashara na mengi zaidi kutoka Daraja Mbili huko Kisii. Crispin, kwa sasa natumai kwamba sauti yako itakuwa inakupatikana kwa njia iliyo safi kabisa. Wanasemaje wale wafanyibiashara ambao wanaendelea kuhangaisha, yani mahangaiko na madhila yao ni yepi haswa?
Na Hassan na Nimrod, kama nilivyosema, nipo maeneo ya Daraja Mbili viungani mwa mji wa Kisii. Eneo hili ni eneo ambalo linajulikana kwa shughuli ya utengenezaji wa magari, na licha ya wenyeji ama wafanyabiashara katika eneo hili kujitahidi angalau kuinua sekta ya uchumi nchini, wanasema kwamba mazingira yamekuwa duni katika eneo hili ya kufanya kazi. Na hawa kama unavyotizama, hawa ni mafundi wa magari ambao tayari wamefika hapa wakitaka kuzungumzia changamoto ambazo huwa wanapitia katika shughuli zao za kila siku. Nitaanza na mmoja hapa kabla nizungumza na wengine, watuelezee tu kama mwenyekiti wa eneo hili hali iko namna gani wanapoendelea na shughuli zao za kawaida.
Kwa jina mimi naitwa Gordon Odhiambo Agani, Daraja Mbili chairman. Kuna changamoto yenye tunapitia, mambo ya maji, hatuna maji. Tena mambo ya choo, sisi hatuna choo. Kwa saa hii vile tumesimama hapa, kuna barabara yenye inatoka sehemu ya Migori kuelekea Kisii Town. Sisi tunakaa tu kwa barabara, na vile hii barabara inakuja kutoka sehemu ya Junction itatutoa hapa. Hakuna hata mtu yoyote amesaa tukaribia ili atueleze vile tutafanya. Na hii sekta yetu ni sekta yenye tumependa sana. Hii ndio sekta yenye imeweka, tunafundisha watoto, tunakula maneno ya chakula kwa nyumba, na vile tunaiona sasa, tunaona kama tutafukuzwa, tunarudi tu nyumbani, sababu hakuna sehemu yenye tumetengewa ili wale watu wa barabara wakifika tutaenda kufanyia kazi. Sasa tunaomba serikali atujalie, atuangalie sehemu tuone vile tunaweza endelea na maisha yetu ya kawaida.
Na kama kiongozi wa eneo hili labda mmeweza kuhusisha baadhi ya viongozi wa kaunti na kuwaelezea tu masaibu ambayo mnapitia katika eneo hili.
Tumeshaongea na wanatuahidi, vile wanatuahidi hakuna reaction yoyote yenye wamesaa tupea. Kwa hivyo sisi ni kama tumetengwa. Tunasikia sekta zingine kuna vile wanaboresha hizo masekta, lakini hii sekta yetu ya jua kali wamekataa, hakuna mafanikio hata yoyote.
Asante. Tunaye mwingine hapa, tuambie wewe unafanya shughuli gani hapa, alafu wewe je, ungependa labda nini ifanyike ili sekta hii iweze kuimarishwa?
Kwa majina ni Patrick Mataro Songo kutoka hapa Nyabururu, Kisii Daraja Mbili Market. Mimi ni muuzaji mayai lakini choo hakuna. Tunaomba serikali ya kaunti ijenge choo yote halafu hata tunaweza walipa. Shida ingine maji hakuna. Tuliahidiwa na kaunti maji itakuja, lakini hiyo maji hakuna. Soko hakuna kufagiliwa, kuna uchafu kila mahali. Asanteni sana.
Yeah, allow me, my name is George. I'm a customer. I brought my car for repair. We would like to appeal to the county government of Kisii to come and kindly rescue these our young people, because majorly the economy of Kisii town depends on the Jua Kali sector. As so far you've heard them crying, talking of some things that the county government could resolve very fast, like the toilets and a proper place where they should be. Like right now, we are here as customers, we don't even know where to go for when we are pressed. And we would like to appeal to the national government as well to consider Jua Kali sector so much, because Jua Kali sector is the sector that is driving the economy of our country. Thank you so much.
Thank you so much. Kama ulivyosikia hapo Hassan na Nimrod, ndizo semi za wenyeji ama wafanyabiashara kutoka eneo hili la Daraja Mbili. Wanasema kwamba licha ya kujitahidi kisabuni ili angalau waweze kujipatia riziki, wanapitia changamoto hisi haba katika eneo hili. Kwa hivyo wanazidi kutoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kisii waweze kuingilia kati ili angalau yale masaibu yanayowakumba katika shughuli zao za kila siku yaweze kuingiliwa kati na kupata suluhu la kudumu. Kutoka eneo hili la Daraja Mbili, basi ni hayo tu kwa sasa. Hassan.
Na Nimrod kwenu studio.